Marko 15:16 mpaka 20.
Mark chapter 15, verses 16 through 20.
Askari wakampeleka Yesu hadi kwenye ukumbi wa ndani wa jumba la kifalme, ndiyo Praitorio, wakakusanya kikosi kizima cha askari.
The soldiers took him away into the palace, that is, the praetorium, where they called together the whole Roman cohort. They dressed him up in purple, and after twisting a crown of thorns, they put it on him.
Wakamvalisha Yesu joho la zambarau, wakasokota taji ya miba wakamvika kichwani. Wakaanza kumsalimu kwa dhihaka, salamu mfalme wa Wayahudi.
And they began to acclaim him, "Hail, King of the Jews!" They kept beating his head with a reed and spitting on him, kneeling and bowing before him.
Wakampiga kwa fimbo ya mwanzi tena na tena kichwani na kumtemea mate, wakapiga magoti mbele yake wakamsujudia na kumdhihaki.
After they had mocked him, they stripped the purple robe off him and put his own garments on him, and they led him out to crucify him.
Walipokwisha kumdhihaki, wakamvua lile joho la zambarau, wakamvika tena nguo zake, kisha wakamtoa nje ili wakamsulubishe. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji, hiki ni kipindi cha 12 kwenye ujumbe wa msalaba.
Dear brothers and sisters in Christ and viewing audiences, this is the 12th session of the Message of the Cross, testifying to the providence of the cross.
Nitashuhudia toleo la msalaba. Yesu alishuka chini duniani kutuokoa sisi wenye dhambi.
Jesus came down to the earth to save us, the sinners.
Kutuokoa sisi wenye dhambi, ilibidi achukue adhabu ya mauti ambayo wenye dhambi walifaa kuchukua.
To save sinners, he had to take the penalty of death that sinners should have received.
Na ndiyo maana Yesu akateseka machungu mengi na hatimaye akasulubishwa.
That's why Jesus suffered many pains and finally was crucified. The suffering of Jesus has brought us the forgiveness of our sins, and it has set us free from the curse of sin and let us live in the blessings of God.
Kuteseka kwa Yesu kulituletea sisi msamaha wa dhambi zetu, nayo ikatuweka huru kutokana na laana ya dhambi, ikatuacha tuishi katika baraka za Mungu. Hata hivyo, haifai tuelewe tu kirahisi kwamba Yesu alitusamehe dhambi zetu, lakini tuelewe kwa undani zaidi alitusamehe aje kutokana na dhambi zetu.
By the way, we should not simply have the idea that Jesus forgave us of our sins, but understand in detail how he forgave us.
Pale tu ndipo tutakuwa na uwezo wa kumpenda Yesu kutoka kwa mioyo yetu na tuishi maisha ya imani tukifahamu jinsi alichukua mateso yote kwa ajili yetu.
Only then will we be able to love Jesus from our heart and live a more powerful life in faith, knowing how he took all the sufferings for us.
Kwenye kipindi kilichopita nilimzungumzia kuhusu toleo la Yesu kulazwa horini, akaishi maisha ya umaskini na kumwaga damu yake kwa kupigwa.
In the previous session, we looked into the providence of Jesus being laid in a manger, living a poor life and shedding his blood by the flogging.
Leo hii nitahubiri kuhusu toleo la Yesu kuvalishwa taji ya miba.
I will now preach about providence in Jesus wearing the crown of thorns. I hope you realize from the depths of your heart the love of the Lord who wore the crown of thorns for us.
Natumai utaweza kutambua kwenye undani wa moyo wako upendo wa Bwana wetu aliyevaa taji ya miba kwa ajili yetu. Naomba katika jina la Bwana ya kwamba mtakimbia mbio kuelekea katika mlango wa mbinguni kwa nguvu zaidi kupitia upendo huu.
I pray in the name of the Lord that you will run towards the gate of heaven more powerfully within that love.
Ndugu zanguni wapendwa, Yesu ni mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Dear brothers and sisters, Jesus is the Son of God, the King of Kings and Lord of Lords.
Na kweli alifaa avalishwe taji ya utukufu.
He truly deserves a glorious crown.
Hata hivyo, taji ambayo Yesu alivalishwa haikuwa ya utukufu iliyotengenezwa kwa dhahabu na vito, bali yenye miiba mikali.
However, the crown Jesus wore was not a glorious crown made of gold and jewels, but of sharp thorns.
Marko 15:16 mpaka 18 nasema, askari wakampeleka Yesu hadi kwenye ukumbi wa ndani wa jumba la kifalme, ndiyo Praitorio, wakakusanya kikosi kizima cha askari.
Mark chapter 15, verses 16 to 18 say, The soldiers led Jesus away into the palace, that is the praetorium, and called together the whole company of soldiers. They put a purple robe on him, then twisted together a crown of thorns and set it on him.
Wakamvalisha Yesu joho la zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamvika kichwani. Wakaanza kumsalimu kwa dhihaka, salamu mfalme wa Yahudi.
And they began to call out to him, "Hail, King of the Jews!"
Michongoma ya Israeli inakuwa na miiba ndefu na yenye nguvu.
Brambles in Israel have long and strong thorns. Roman soldiers made a crown from branches with those thorns that was sized smaller than that of a man's head and pressed it onto Jesus' head.
Maaskari wa Warumi walifanya taji kwa miiba hiyo ambayo ilikuwa ni kiasi kidogo cha kuingia kwenye kichwa cha binadamu, na kisha wakafinyilia kwenye kichwa cha Yesu. Miiba ndefu tena yenye kutisha ilidungwa kwenye ngozi ya kichwa cha Yesu na ikaleta uchungu mkubwa usioelezeka kwenye mishipa, na punde uso wake ukajazwa na damu.
Those long and terrible thorns pierced through the skin of his head, and it brought excruciating pain to the bones of his head. And soon his face was covered with blood.
Mbona basi Mungu akaacha mwana wake mpendwa wa kipekee Yesu avalishwe taji ya miiba hivi?
Why then did God let his beloved only Son Jesus wear such a thorny crown? That was because he intended to forgive us of the sins committed through man's thoughts.
Ilikuwa ni kwa sababu alikusudia kutusamehe dhambi ambazo tunatenda kupitia mawazo.
Men think untruths that are against truth and have evil feelings because there are untruths within their hearts.
Binadamu anawazia yasiyo ya kweli ambayo yako kinyume na kweli, na wako na hisia ya uovu kwa sababu yasiyo ya kweli yako ndani ya mioyo yao.
They hate, envy, are jealous of, judge and condemn others.
Wanachukiana, wanaoneana wivu, wanahukumiana, wanatamani mali ya wenzao, na wanakuwa na haja na hamu ya kuzini na kujifanya wanaheshimu wengine, na moyoni mwao wanawadharau na kuwaonea wivu.
They covet others' possessions, have the desires of adultery, and pretend to honor others but despise and have contempt for others in their hearts.
Na kwa sababu wako na dhambi kama hizo ndani ya fikra na mioyo yao, hatimaye wanazitenda hata katika matendo.
Because they have those sins in their thoughts and hearts, they commit those sins outwardly too. No matter what evil thought or desire they have, in this world, it is not considered as sins unless it is committed in deeds.
Haijalishi mtu ako na uovu kiasi gani moyoni mwake, ikiwa ni duniani haihesabiwi kuwa ni dhambi, bora tu hajatenda kimatendo.
Lakini mtu anapotamani kutenda dhambi kwenye mawazo na moyo wake, Biblia inamhukumu.
But when somebody desires to sin in his thought and heart, the Bible condemns him. Matthew chapter 5 verse 28 says, "But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart."
Mathayo 5:28 inasema, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
And in 1 John chapter 3 verse 15 says, "Anyone who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life in him."
Yohana wa kwanza 3:15 inasema, yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Mnajua mstari huu ambao unasema hauna uzima wa milele ndani yako?
You know this verse saying that you have no eternal life in you?
Nimewaambia mara mingi jambo hili.
I always told you this.
Yeyote achukiaye ndugu yake ni muuaji.
Anyone who hates his brother is a murderer. Even though you do not kill somebody, only if you have hatred in your heart against a brother, you are murdering that brother.
Hata kama haujaua mtu, bora tu umechukia mtu fulani, ujue yule umemuua.
You know that no murderer has eternal life in him.
Ujue kwamba hakuna muuaji ambaye kuna uzima wa milele ndani yake.
Anyone who hates his brother has no eternal life in him.
Yeyote achukiaye ndugu yake hana uzima wa milele ndani yake. Kwa hivyo,
So, after all, if you do not cast off that evil, you cannot enter into heavenly kingdom.
usipoondoa uovu huu, hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Ndio maana Mungu akatuambia tupende hata maadui wetu.
That is why God is telling us to love even our enemies.
Na ni uovu kiasi gani ya kwamba mtu atachukia ndugu yake hata mwenye si adui wake.
How evil it is if you hate your brother, who is not even your enemy.
Ndio maana Biblia ikasema kwenye Agano Jipya na la Kale ya kwamba watu aina hii hawana uzima wa milele ndani yao.
That is why the Bible, both in the Old and New Testament, is saying that that kind of person does not have eternal life in him. If somebody hates another person, though he has not murdered, he will be deemed to have committed the same sin as a murderer in the sight of God, who sees the inner heart of each one of us.
Kama mtu atachukia mwingine hata hajamuua, lakini inahesabiwa ya kwamba ametenda dhambi ile ile ya muuaji machoni pa Mungu ambaye anatazama mioyo ya ndani ya kila mmoja wetu.
The reason that Jesus wore a crown of thorns and shed his blood was to forgive us of even the sins we commit in our thoughts.
Sababu ya Yesu kuvalishwa taji ya miiba na kumwaga damu yake ilikuwa ni kutusamehe dhambi zetu tunatenda kwa mawazo.
Anyone who believes this fact and is forgiven should purify his thoughts and heart.
Yeyote ambaye anaamini ukweli huu na ya kwamba amesamehewa anafaa safishe fikra na moyo wake.
Dear brothers and sisters, you should understand what the thought is not to commit sins with our thoughts.
Ndugu zangu wapendwa, yafaa muelewe mawazo ni nini, ndio kwamba msitende dhambi kwa mawazo. Ubongo wetu uko na mfumo wa kumbukumbu ambayo kwalo tunahifadhi na kutumia ufahamu ambacho tumehifadhi kwa kuona, kwa kutazama na kusoma kupitia hisia zetu kwenye kumbukumbu yetu, na inapohifadhiwa inafanyika kuwa maarifa.
In our brain there is a memory system through which we can store and utilize knowledge. When we have stored what we have seen, heard, and learned through our senses into the memory system, that which is stored is called knowledge. When the stored knowledge is reproduced, what is reproduced is called thought.
Yale maarifa yanapotumika ndio tunaita mawazo ama fikra.
When people injure their head in a traffic accident or something, some of them lose their memory.
Mtu anapoumiza kichwa chake kwenye ajali barabarani ama chochote kile, wengi wao wanapoteza kumbukumbu.
They cannot remember anything because their memory system is damaged.
Hawezi kukumbuka chochote kwa sababu mfumo wa kumbukumbu umeharibika. Kwa hivyo, maarifa ambayo imehifadhiwa akitumika, ambacho kinatumika kile ndiyo mawazo.
So when the stored knowledge is reproduced, what is reproduced is called thought. But the knowledge stored in each individual's brain since his birth is different.
Lakini maarifa iliyohifadhiwa kwa kila mmoja ubongo wake tangu kuzaliwa kwake ni tofauti.
There are more than 6 billion people on the earth, but nobody has the same level of knowledge.
Kuna watu zaidi ya bilioni 6 duniani, lakini hautapata yeyote ambaye anafanana kimaarifa, kwa sababu kila mtu hali yake na elimu yake ilikuwa tofauti, na yale ambao walitia ndani yao na hisia zao zilikuwa ni tofauti, hata kama walifunzwa na mtu mmoja katika mazingira moja.
That's because each one's conditions and education are different, and each one inputs things along with different feelings, even though he is taught by the same person under the same situation.
Na tena kulingana na moyo gani wako nao katika utu wao, watakubali vitu kwa hisia tofauti, kwa sababu kila mmoja kuna maarifa tofauti, yani kipimo chake cha uzuri na kutambua mema na mabaya ni tofauti.
Also, according to what kind of heart they have in their nature, they accept things with different feelings. Because each one has different knowledge, his standard of value and the standard of discerning good and evil are different. The content of the knowledge each one reproduces in the same situation is also different.
Yale maarifa ya kila mmoja ambaye ako nayo katika hali ile ile inakuwa ni tofauti.
Some people might say that something is bad and abominable, but some others may say it is good and beautiful.
Wengine wanaweza ona kitu fulani ni mbaya na haikubaliki, lakini kwa wengine ni kitu kizuri cha kupendeza. Tendo fulani inaweza kuwa ni ya ukarimu kwenye taifa moja, lakini inaweza kuwa ni ya ujeuri kwa taifa lingine.
What is deemed to be polite in one country may be condemned as rude in another country.
Vile vile, mawazo ya kila mmoja inakuwa ni tofauti na mawazo ya watu wengi sana sana duniani hapa inakuwa ni kinyume na kweli.
Likewise, each individual's thought is different, and most of the thoughts that the people of the world have are against the truth. When Adam lived in the Garden of Eden, he had only the knowledge of truth.
Wakati Adam aliishi kwenye bustani ya Eden, alikuwa tu na maarifa ya kweli peke yake.
It was because God taught him only truths.
Ilikuwa ni kwa sababu Mungu alimfunza kweli peke yake.
Adam's thought was only about truths.
Mawazo ya Adam yalikuwa ni ya kweli peke yake. Lakini tangu kutenda dhambi kwake, mawazo ya ukweli yalidondoka kutoka moyoni mwake na mawazo yasiyo kweli yalibadilisha ya kweli ndani ya moyo wake.
But since he sinned, the knowledge of the truth leaped from his heart, and the knowledge of untruths replaced the truth of his heart.
Maarifa ya kweli kama vile upendo, utumishi na kuelewa watu wengine ilibadilishwa na maarifa ya yasiyo ya kweli kama vile chuki, tamaa na hamu ya kujipa faida.
The knowledge of truth, such as love, service, and understanding, was replaced by the knowledge of the untruths, such as hatred, greed, and desire for gain.
Shetani ndio anatawala mawazo yasiyo ya ukweli na anahimiza watu sisi tufikirie kinyume na mapenzi ya Mungu.
Satan controls the knowledge of untruths and urges us to think against the will of God.
Hebu nikupe kielelezo.
Let me give you an illustration.
Tuseme mmoja kati yenu amefanya kazi mzuri na kisha akasifiwa mbele ya watu wengi.
Suppose one of your colleagues did a good job and was praised before many people.
Katika hali kama hiyo, shetani atatawala yasiyo ya kweli ndani yako, akuhimize uwazie mambo maovu.
In this situation, Satan may control untruths within you and urge you to think evil things. Then you may complain, thinking, this job was not done only by that man, but now he alone is praised.
Ndipo utaanza kunungunika ukiwazia, kazi hii haikufanya tu na huyu mtu, lakini sasa ye pekee ndio anasifiwa. Ama wazie, mbona ye pekee anasifiwa na hata mimi nilimsaidia katika hiyo kazi?
Or why is only he praised, although I also helped to do that job? If he has only the knowledge of truth in his mind, he will not think that Satan cannot control him, but he will rejoice with him, saying, I am happy because he is praised.
Na kama atakuwa tu na ufahamu wa kweli pekee, hata wazia vile. Shetani hatamtawala, lakini atafurahia katika kweli akisema, nafurahia kwa sababu amesifiwa, na sasa nitatia bidii ndio kwamba niwe kama yeye.
Now I will also be diligent like him. So love delights with the truth and stays with the truth.
Kwa hivyo upendo hufurahia kweli na inadumu katika kweli.
When someone's actions disagree with what you want, if you follow the thought of untruth, you may pass judgment that they are rude and selfish.
Mtu matendo yake kama haingiani na ambacho anataka, ukafuata yasiyo ya ukweli, unaweza kuhukumu yule mtu useme ni mchoyo ama mjeuri.
You may have ill feelings and have a mindset against meeting him or her.
Unaweza kuwa na kusikia vibaya na uwe na nia mbaya usitake kupatana naye.
You may go through great pains to be patient despite your fierce hot temper.
Unaweza kupitia uchungu mkubwa, ile kujizuia tu ile kinje, lakini ndani yako una uchungu.
On the other hand, if you have the knowledge of truth, when you see the person act with evil, you will not judge or have ill feelings, but try to understand why he did that, and truly understand it.
Upande mwingine, ukiwa na ukweli, ukaona mtu anatenda kwa uovu, hautakuwa na uovu ndani yako na kumhukumu. Utajaribu kuelewa mbona akafanya hivi na umwelewe.
If you go into goodness with truth, you will not even have to try to understand.
Na ukaenenda katika wema, katika kweli, hata sie tutajaribu kuelewa, we utabakia tu na furaha na kushukuru, na utajaribu sana uweze kuiona na kuitafsiri katika wema.
You will just be joyful and thankful. You will always try to see and interpret it in a good way. Dear brothers and sisters, if a man had stored only the knowledge of truth into himself, then he is able to think only in truth.
Ndugu zanguni, mtu akahifadhi yaliyo mema pekee ndani yake, atakuwa na uwezo wa kufikiri mema tu katika ukweli.
But in fact, because everybody stores up the knowledge of untruth since birth,
Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu kila mtu amehifadhi yasiyo ya ukweli tangu kuzaliwa kwake, kila fikra ambazo wako nazo moyoni mwao inakuwa ni yasiyo ya kweli.
every thought he produced from his heart is untruth.
Na ndio maana yafaa ubadilishe maarifa yako isiwe yasiyo ya ukweli, iwe ni ya ukweli.
That's why you should change your knowledge into the one belonging to truth after you believe in God. Then your thought will change into the one of truth.
Baada ya kumwamini Mungu ndipo itabadilika kuwa ya ukweli.
Let me give you an example. If you make some food with bad ingredients, that food will surely be bad.
Hebu nikupe mfano. Ukatengeneza chakula kwa viungo vibaya, chakula kile kitakuwa kibaya. Ndio maana yafaa ubadilishe viungo vibaya na viungo vizuri ukitaka chakula kizuri.
That's why you must replace those bad ingredients with fresh ones if you want to make good food. In the same way, when you change the knowledge stored in your mind into truth, your thought will change into truth.
Vile vile ukataka kubadilisha maarifa yako ambazo umehifadhi akilini mwako iwe ya ukweli, mawazo yako itakuwa ya ukweli.
You should diligently listen to the Word of God and make it your spiritual food.
Yafaa kwa bidii usikilize neno la Mungu, uifanye chakula chako cha kiroho. Yafaa ukifanya ibada iwe ni katika roho na kweli, na usikize neno ukisema amen na ndio, ndipo utabadilika kwalo.
You should worship God in spirit and in truth, and receive the word with amen and yes, and change yourself by it.
Ukafanya hivi zaidi na zaidi, utaweza kuingia katika roho kwa haraka.
If you do it continually, you can go into spirit very quickly.
Wengine wanasema amen wakati neno la Mungu linaingiana nao, lakini wanaikataa wakati haingiani nao.
Some people say amen when the word of God agrees with their own thought, but they deny it, saying no, it's not, when it disagrees with them.
Hata kama neno inasema utainuliwa utakapotumikia watu na kujishusha, wanawazia kwamba si rahisi kuwa mtu mkuu hata kwa bidii zao mingi za kujiinua, na wanakataa kujishusha na kutumikia watu.
Even though the word says, you will be lifted if you serve and lower yourself, they think it is not easy to be great, even with many efforts to elevate themselves and refuse to lower themselves and serve. If the word teaches them to turn their left cheek when somebody strikes their right one, and to give him their cloak if he wants their tunic, they say they cannot live in this world that way.
Kama neno itafunza ya kwamba wageuze shavu la kushoto wakipigwa, na ya kwamba wapeane joo, mtu akaitisha joo wapeane hata koti, wanasema hawezi kuishi dunia kama hii.
They think they always face loss, right?
Wanawazia kwamba wataenda hasara.
The Almighty God absolutely elevates a person who serves and blesses a person who obeys the word.
Mungu Mwenyezi hakika huinua mtu ambaye anatumikia watu na anabariki yule anatii.
But man does not believe the word, but considers what is against the will of God, because the word disagrees with his own knowledge and experiences.
Lakini yule ambaye haamini neno anachukua mambo kinyume na Mungu, kwa sababu neno liko kinyume na yeye na maarifa yake.
I have seen in many cases that those who know the word of God and the truth judge others with the word of God they know.
Nimeona hali mingi kama hizi, wale ambao wanajua maneno ya Mungu na kweli wanahukumu watu kwa maneno hayo. Niliwaambia katika ujumbe wangu ya kwamba Bwana anasimama mkono wa kuume wa Mungu, vile Stefano alisema.
I said in my sermon that the Lord is standing on the right hand of God, which was said by Stephen. It was right after the opening of our church, and there were not many members.
Na ilikuwa ni kabla ya kufungua kanisa letu na washiriki walikuwa wengi, lakini mtu aliniambia ya kwamba mimi sijui maneno ya Mungu vizuri.
But somebody said that I did not know the word of God correctly. The Lord is sitting on the right hand of God, but I was saying that the Lord was standing, so I was wrong.
Nilisema Bwana anasimama, lakini Bwana anaketi mkono wa kuume. Kwa hivyo sikuwa sawa.
So you should know the Bible very correctly with the matching verses.
Yafaa uelewe Biblia vizuri, ushikanishe mistari ambazo zinaambatana.
Not only with one thing that he heard, he thought only what he had heard before was right, but the other was incorrect.
Si kushikilia tu mstari mmoja tu ambao umesikia, ati ambayo umesikia pekee ndio iko sawa na ambayo haujasikia si sawa. Hapana.
So can you receive grace thinking like that?
Utapokea neema kweli ukiwazia hivi?
You would think, oh, the preacher is making a mistake.
Unaweza wazia huyu mhubiri ako na makosa mengi.
I think he spent time thinking of that the whole sermon.
Nadhania mtu kama yule aliwazia vile kwenye ujumbe wote.
There are many cases like this.
Kuna hali mingi kama hizi.
Here, the thought that is against the will of God is called fleshly thought.
Na hapa mawazo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu ni mawazo ya kimwili.
It is Satan who makes man have fleshly thought.
Na ni shetani ambaye anafanya binadamu awe na mawazo ya kimwili. Biblia imetuonyesha jinsi Petro alikemewa na Yesu kwa sababu ya kuwa na mawazo ya kimwili.
The Bible shows us that Peter was rebuked by Jesus because he followed his fleshly thought. When Jesus said he would be crucified according to the will of God in the future, Peter said, "Never, Lord, this shall never happen to you."
Wakati Yesu alisema atasulubishwa kulingana na mapenzi ya Mungu hapo mbeleni, Petro akasema, la hasha, halitakutendekea hili. Petro hakusema kwa ubaya.
Peter did not say it with a wicked purpose. Peter said it because he felt sorry and wished Jesus would not be killed.
Petro alisema kwa sababu alihisi huzuni na alitakia Yesu mazuri asikufe. Wakati watu walisikia hivyo, haikuhusu walisema ni jambo la haki na ni njema vile Petro alisema.
When people hear it, they may consider it as righteous and good. It was the same with King Saul.
Ilikuwa vile vile na mfalme Sauli.
God told him, kill everything, but he captured good things.
Mungu alimwambia auwe kila kitu, lakini aliweka tu kando vizuri na akatoa udhuru.
Now he gave excuses. I brought these things to offer sacrifices to God.
Nimeleta hivi ndio kwamba nitoe sadaka mbele za Mungu.
How good it sounds if you hear it with fleshly thoughts.
Ni vizuri aje ukaisikia kwa mawazo ya kimwili, lakini kwa mtazamo wa Mungu alikuwa mtu asiyetii.
But in God's sight, he was an evil, disobedient man.
Petro alisema vile akijali Bwana wetu.
Peter said that with his consideration for the Lord.
Lakini Bwana alimwambia nini?
But what did the Lord say? He did not say, I know you did it because you love me, but instead rebuked him, "Get behind me, Satan.
Hakumwambia najua umesema hivi juu unanipenda, lakini alimkemea, ondoka mbali yangu shetani wewe, we ni kizuizi kwangu, unawazia mambo ya binadamu si ya Mungu.
You are a stumbling block to me. You do not have in mind the things of God, but the things of man. These are things of man, not things of God.
Haya ni mambo ya binadamu si ya Mungu.
In fleshly sense, it could be commended.
Katika mtazamo wa kimwili inaweza kuwa ya kukubalika, lakini kiroho ni kitu cha kukemewa.
But in spirit, it was something that had to be rebuked. If you said something to me with good intention, and if I, like the Lord, rebuke you harshly, many of you will become sulky.
Ukasema kitu kizuri kwa nia nzuri kwangu mimi, na kama mimi, kama vile Bwana nikukemee kwa ukali, wengi wenyu mtanuna na mtasikia uchungu, mtageuka na mseme, si nimesema tu kwa upendo kuelekea mchungaji, na sasa mbona kunikemea hivi?
You will turn around and say, I said it with a love for senior pastor, but how can he rebuke me like that? That kind of person cannot receive the word.
Mtu aina hii hawezi kupokea neno la Bwana.
He does not have the vessel to receive rebukes, being far off from going into spirit.
Hana chombo cha kupokea kukemewa, na ako mbali sana sana na kuingia roho.
Please do not be one of these.
Tafadhali usiwe mtu aina hii.
You do not have in mind the things of God, but the things of man.
Hauna mambo ya Mungu, uko na mambo ya binadamu.
Jesus was not even nice in rebuking Peter.
Yesu hakusema kwa uzuri kwa Petro, hakumwambia ati kwa uzuri, ati kwa upole, ati Petro ni mawazo ya kimwili, ni mawazo ya kimwili, ni vibaya ukisema hivi.
He did not explain kindly, saying, Peter, this is fleshly thought, and that is spiritual thought, and you are wrong in this sense. Get behind me, Satan.
Alisema ondoka mbali yangu shetani wewe.
He did not mean Peter is Satan, but wanted to awaken Peter that Satan controls our fleshly thoughts so that we will think against the will of God.
Na hakumaanisha Petro ni shetani, alitaka amwamshe Petro ya kwamba shetani anatawala mawazo yetu ya kimwili, ndio kwamba tuwazie kinyume na mapenzi ya Mungu.
Fleshly people regard fleshly thoughts as wise and good.
Watu wa kimwili wanachukulia mawazo ya kimwili ya hekima tena nzuri. Hata hivyo Warumi 8:7 inasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
However, Romans chapter 8 verse 7 says, Because the mindset of the flesh is hostile toward God, for it does not subject itself to the law of God, for it is not even able to do so.
Haiwezi kutii.
The mindset of the flesh, namely, fleshly thought, is hostile to God, and so it has nothing to do with God.
Nia ya mwili ni uadui na Mungu, yani mawazo ya kimwili ni uadui na Mungu, na kwa hivyo haina chochote na kuhusiana na Mungu.
No matter how wise and good a fleshly thought seems to fleshly people, when you do your duties following fleshly thought, it has no relationship to God.
Haijalishi mawazo ya kimwili ni yenye hekima na njema aje kwa watu wa kimwili, ukafanya kazi zako ukifuata mawazo ya kimwili, hauna uhusiano wowote na Mungu. Ni pale tu utakapobomoa kila fikra ya kimwili ndipo utamiliki imani ya kiroho ambayo kwalo utatengeneza kitu pasipo kitu.
Only when you demolish every kind of fleshly thought will you be able to possess spiritual faith by which you can create something out of nothing. When you have removed your fleshly thought, you can understand the will and heart of God and please God and experience works of God.
Utakapoondoa mawazo ya kimwili yako, utaelewa mapenzi na moyo wa Mungu na umpendeze, na utashuhudia kazi za Mungu. Nguvu za Mungu ambazo zinapita ufahamu na fikra za kibinadamu na hekima yake haiwezi kupimwa kibinadamu.
The power of God transcends human knowledge and thought, and His wisdom and understanding cannot be measured by man.
Na kama hatutafuata mawazo ya kimwili na tutii tu mapenzi ya Mungu, tutashuhudia kazi za Mungu zisizohesabika kila wakati.
If we do not follow fleshly thought but obey the will of God, we can experience the immeasurable power of God all the time. Dear viewing audiences, since I met God, I have never doubted the word of God with fleshly thoughts.
Ndugu zanguni wapendwa, tangu nipatane na Mungu mimi sijai kuwa na shaka lolote kwa neno la Mungu kwa mawazo ya kimwili. Kwa miaka 7 ya ugonjwa wangu sikuona daktari yote, hakuniponya, lakini Mungu aliniponya mara moja.
In the 7 years of my illness, no doctor could heal me, but God healed me instantly. I neither took medicine nor received any operation.
Sikuchukua dawa, sikupokea upasuaji wowote, lakini wakati nilienda kanisani kapiga magoti, niliponywa mara moja magonjwa yote.
But when I went to a church and knelt down, I was immediately healed of all my diseases.
Kwa sababu nilishuhudia ukuu wa Mungu mimi mwenyewe, niliamini maneno yote ndani ya Biblia.
Because I experienced the almightiness of God myself, I believed all the words of the Bible. When the Bible told me that Jesus brought the dead back to life and healed the sick, I believed as it said.
Wakati Biblia iliniambia kwamba Yesu alifufua wafu na akaponya wagonjwa, niliamini hiyo. Wakati jua na mwezi ilisimama kwa maombi ya Yoshua na Musa akapasua bahari ya Shamu na maji makali yakabadilika kuwa matamu, yote niliamini.
The sun and moon stopped moving by Joshua's prayer. Moses parted the Red Sea. Bitter water became sweet. I believed all of them.
Kuhusu mapigo 10 na watu wakitamani kivuli cha Petro iwaponye, akafukuza mapepo kwa kuwawekea tu kitambaa, na mambo yote haya ambayo hamjaweza kuamini kwa fikra za kimwili, mimi niliamini yote.
The 10 plagues, people wishing for Peter's shadow to fall on them, healing diseases and driving away evil spirits with just by placing handkerchief. And all the things that you cannot believe with fleshly thoughts, I believed all of them.
Tangu niwe mgeni Kikristo, tangu mwanzoni nimeamini Biblia, vitabu vyote 66, sijai kuwa na shaka.
Since I was a new believer, from the beginning, I have believed all the 66 books of the Bible as it is and never doubted.
Na niko na shukrani kiasi gani kwa sababu hii, juu niliamini kila kitu.
How thankful I am for this, because I believed everything. How many dying people we are saving today?
Watu wangapi wengi ambao walikuwa nakufa wameokolewa leo.
Because I believed every word of the Bible, I could keep all the commands of God recorded in the Bible.
Juu nimeamini maneno yote ya Mungu, nimetunza amri zote za Mungu ndani ya Biblia. Na kwa sababu nimeamini katika Mungu Mwenyezi, nimemtegemea Mungu kupitia maombi katika hali zozote, Mungu pekee.
Because I believed in the Almighty God, I relied only on God through prayers in any circumstances.
Na kila wakati Mungu amekuwa akitenda miujiza na ishara kupita kimo cha uwezo wa binadamu.
Each time God performed miraculous works transcending human ability and understanding.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorched by the fire of the Holy Spirit and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불어 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, Evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정터 사업들을 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 있게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.